Hii ndio faida ya kuja katika vikao kama hivi. Leo katika jamii yetu watu wana matatizo ya moyo, yaani bora umwe kisukari, bora umwe ukimwi, bora umwe malaria, bora umwe magonjwa mbalimbali kuliko kuumwa magonjwa ya moyo, kukosa utulivu wa akili, kukosa amani ya moyo na utulivu wa akili. Wallahi, Allah akikupa wewe mambo haya mawili, hauna utulivu wa akili, hauna amani katika moyo wako, hata kama una mabilioni kwa mabilioni, benki haisaidii chochote, hauna raha nayo. Hata kama ukaona watoto wengi wazuri wazuri wanakutii wewe, lakini hauna utulivu wa moyo, hauna utulivu wa akili na amani ya moyo, hazikusaidii chochote. Hata ukawa mzuri kiasi gani, ukakosa utulivu wa akili na amani ya moyo, haviwezi kukusaidia chochote. Leo bora ulale chini nyumbani kwako, umetandika mkeka, umeweka kanga yako, ni bora kuliko kulala juu ya kitanda hospitali. Kusemeni la ilaha illallah. Allah amekujalia wewe upo hapa au upo hospitali au upo kaburini au upo gerezani, umefungwa, uko huru, alhamdulillah. Hii ni miongoni mwa neema za Allah. Tusemeni tena alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa tumekuja kufundishana namna gani mtu anaweza akapata amani ya moyo, namna gani mtu anaweza akapata utulivu wa akili, namna gani mtu anaweza kufurahi na maisha haya. Jana vijana walizunguka wakafanya matangazo kwamba kesho kutakuwa na muhadhara ili watu tuweze kufundishana, kila mmoja apate furaha katika maisha yake. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe furaha, tuseme amin. Na katika dunia hakuna kitu kikubwa kama furaha. Ukimwona mtu anaswali anatafuta furaha, ukimwona mtu analima anatafuta furaha. Yaani kila utakachokifanya wewe unatafuta furaha, unaoa unatafuta furaha, ufurahi. Kila unachokifanya unatafuta furaha, unaswali usiku, unafunga Ramadhani, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akuridhie, akuweke katika pepo yake. Tusemeni la ilaha illallah. Kuwa na mali utakapokuwa na mali, amani ya moyo huna, hakuna chochote. Kuwa na mali utakapokuwa na mali, akili yako haina utulivu, upate furaha yoyote. Lakini amani ya moyo na utulivu wa akili unapatikana wapi? Kwenye maneno ya la ilaha illa Allah. Tumeme Mwenyezi Mungu atujalie mawili yake, semeni amin. Leo kuna baadhi ya watu wanashabikia ujinga kuliko wanavyoshabikia kheri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo watu wanapenda mpira kupindukia. Leo watu wanapenda miziki kupindukia. Hapa leo hapa angekuja msanii mkubwa kabisa katika kijiji hiki, wallahi wala asingekuwa na shida ya kupiga matangazo, labda angebandika tu matangazo, angeweka tu pale vipeperushi, au anaweza akaja hapa akaweka spika lake. Sio msanii mkubwa Diamond, hata hawa wadogo wadogo hawa, anakuja tu hapo na spika lake kubwa, anaanza tu kuzungumza. Najua akaongea hapo wote mtasikia, anaanza watu wote watakuja hapa. Uongo kweli Waislamu? Lakini hapa anatangazwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawataki kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumebe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusikilize ujumbe wake, tuseme amin, tuseme tena amin. Na baada ya muhadhara huu tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe furaha ya kudumu katika maisha yetu, tuseme tena amin. Tunamwomba Allah baada ya kumalizika muhadhara huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kufanya ibada, tuseme amin. Na imani inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo yote atatujalia, lakini hawezi kutujalia Allah. Kwanza lazima tunatakiwa turidhike yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tusemeni inshallah. Leo nitazungumza kwa uchache kama nilivyotangulia kusema, kesho tutaingia katika mada. Leo nataka tuzungumze tu kuhusiana na faida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Faida ya kufanyaje? Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtengenezea mambo yake. Siku moja Nabii Musa alayhi salam alikuwa anatembea katika maeneo, akakutana na bwana mmoja maskini sana. Yule bwana ana mavazi, ile shuka ambayo anajifunika nyumbani ndio shuka ambayo amevaa kwa wakati ule. Ametafuta uwanja, amechomeka chomeka miti pembeni, analala sehemu kama ile.
Akakutana na Nabii Musa alayhi salamu. Yule bwana anakutana na Musa, anamwambia Musa, niombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa, niombee kwa Allah. Allah amenipa umaskini, Mwenyezi Mungu amenipa hali ngumu. Musa, niombee kwa Mwenyezi Mungu anipe utajiri. Akasema sawa, kwa sababu Allah anatuambia wakallama Allahu Musa taklima. Mwenyezi Mungu amezungumza na Nabii Musa waziwazi, hawajaonana lakini sauti anaisikia. Akamwambia yule bwana, nikienda kwa Allah nitaenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako. Akatoka Musa alayhi salam, anakwenda mbele, anakutana na bwana mmoja ana kasri, ana wanyama, ana maduka, mfanya biashara mkubwa kabisa. Akamuita Musa, njoo. Akamwambia Nabii Musa, kaniombee kwa Allah, hizi mali zimezidi, mifugo zinanishughulisha. Akamwambia nenda kamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifilisi, nifilisike, niwe maskini. Ya Musa, kaongee na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa akakubali. Ametoka siku moja Nabii Musa amekwenda mpaka huko Turi Sina kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Amefika pale Musa akaanza kuzungumza shida zake, ameanza kuongea kwa baba na Mwenyezi Mungu, wameongeongea mambo yao. Musa akawa anaondoka sasa, anatoka. Nabii Musa akasahau alichoambiwa na wale mabwana. Allah akamwita, ya Musa taal, Musa njoo. Nabii Musa akaja akasema, kaifa ya Rabbi, vipi? Akamwambia kuna mabwana wawili, mmoja tajiri sana amekuomba kuhusiana na kumpunguzia mali, lakini mwingine ni maskini sana amekuuliza kuhusiana na utajiri, yeye anataka pesa, atapata lini? Musa akaambiwa na Mwenyezi Mungu akasema, huyu maskini sana huyu, nenda kamwambia anishukuru, aseme tu alhamdulillah, mimi nitamzidishia. Na huyu tajiri mwambie anikufuru, asinishukuru mimi Mola wake, nitampunguzia mali zake. Nabii Musa alayhi salamu akashuka. Nabii wa Allah anarudi, anakutana na yule bwana maskini sana, anamwona Musa kama kule kwenye kile kibanda kile, anamwona Musa kule, anamkimbilia, anamwambia ya Musa, nisubiri, Allah amekupa majibu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Musa, mimi nahangaika, napata shida, napata mateso, muulize Allah amekupa majibu gani? Yule bwana amemkaribia Musa, anamwambia Mwenyezi Mungu amesema umshukuru. Yule bwana pale pale akapata na hasira kama binadamu, yaani mimi naishi maisha ya dhiki, kula kwangu hakueleweki, maisha yangu magumu, sina pa kulala. Lakini bado Musa anamwambia Allah, Allah anasema unishukuru. Siwezi mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale akamkufuru Allah. Mwenyezi Mungu akaleta upepo, ule upepo ukachukua kile kibanda chake na shuka lake, akawana chochote afadhali ya mwanzoni. Tusemeni la ilaha illallah. Akakutana na yule bwana tajiri akamwambia Musa, Allah amekuambiaje Musa? Anamwambia Mwenyezi Mungu anachosema, ameniambia umkufuru. Yule bwana kwa imani aliyokuwa nayo akasema, mimi nishinde kumshukuru Allah kwa haya anayonifanyia Allah, mimi ni mkufuru Allah? Musa, la, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mshtuko ule bwana, wakati anazungumza yale maneno, alikuwa ameshika glasi ya maziwa, anaenda nje kwenye kasuri lake kwa ajili ya kukaa, ile glasi ikadondoka chini, kwa sababu alisema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibadilisha ile glasi vile vipande vipande vikawa lulu, fedha na dhahabu. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa sababu gani amefanikiwa? Kwa sababu ya kusema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kanaa tuweze kumshukuru yeye. Tuseme amin. La in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu anasema mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa ukiamka asubuhi sema alhamdulillahi rabbil alamin. Umekula chakula umemaliza, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Umefanya majukumu yako umemaliza, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini wanadamu wa leo wamshukuru Mungu mpaka apate matatizo. Ameenda shambani kuvuna, bahati mbaya akajikwaa kisiki, mguu kaanza kuvimba. Ukija ukimwangalia asubuhi, yeye mama nani, habari, unaendeleaje? Kidogo alhamdulillah. Baada ya kupata matatizo ndio anakumbuka nini?
Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akiwa mzima anaendelea vizuri, haumwi kitu chochote, amshukuru Allah. Wewe mwanadamu ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi una shida ya pesa Allah atakupa. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una shida ya mke Allah atakupa. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea maradhi yako. Semeni la ilaha illallah. Huyu Musa ambaye tunamzungumzia, tueleze kisa cha mwisho ili tusome dua tuondoke tukafanye mambo mengine. Tusemeni inshallah. Kuna bwana mmoja wakati wa Nabii Musa, huyu bwana alikuwa na nguvu sana. Yaani katika kwa mfano kijiji hiki cha Nambunda, watu wote sisi yule bwana tunamfahamu, tunamjua vizuri sana. Yule bwana alikuwa anawaonea watu, anakuja kama hivi sokoni, anachukua pikipiki na hamna serikali yoyote ya kuweza kumdhibiti mtu kama yule. Unauza vitu vyako, anaingia dukani anakula, tena ukimfanyia vyovyo anakukamata, anakuua. Amemaliza watu wengi sana yule bwana. Nabii Musa alayhi salam wakaenda wakamuuliza yule bwana, wakamwambia Musa, tuulizie kwa Mwenyezi Mungu, huyu bwana amebakiza miaka mingapi kufa? Musa, wewe mwenyewe unaona hadha yetu, tumeshachoka Musa, huyu bwana anatutesa, anatuonea, nenda kamuulize Allah. Musa akasema sawa, nitaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu. Ameenda mbele Musa alayhi salamu, anakutana na mtu mwingine tena, anamuuliza Musa, tuambie huyu bwana amebakiza miaka mingapi? Mtu wa pili huyo anamwambia inshallah nitaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa anafika tena mbele, anakutana na mtu wa tatu, anaulizwa Musa, bwana fulani yule pawa bouncer anatulia watoto wetu, katuulizie kwa Allah, yule bwana amebakiza miaka mingapi kuondoka katika mgongo wa ardhi? Musa lile jambo likawa kero kwake, akafunga safari akaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amefika kule Musa amezungumza aliyozungumza na Allah, mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu, nimekutana na watu watatu. Hawa watu wameniuliza kwamba bwana fulani yule namjua, lakini amebakiza miaka mingapi kuondoka katika mgongo wa ardhi? Allah anamsikiliza Nabii Musa alayhi salam, akamwambia nenda kawaambie amebakiza miaka 300. Tusemeni la ilaha illa Allah. Amebakiza miaka mingapi? 300. Na kwa kipindi kile miaka 300 watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 800 mia ngapi? Musa akasema sawa, nitaenda kuambia. Nabii Musa alayhi salam akarudi, ameshuka mpaka kwa wale watu, wakakutana mtu wa kwanza, akamkimbilia akamwambia Musa, he, Mwenyezi Mungu amekuambiaje? Anasema Mwenyezi Mungu ameniambia yule mtu atakufa, lakini amebakiza miaka 300. Yule bwana hakuguna kufanya chochote, akasema alhamdulillah rabbil alamin. Akasemaje? Alhamdulillah rabbil alamin. Akatoka Musa anapita kijiweni kama hivi, anakuta yule bwana yuko na wenzake wanacheza michezo. Musa anataka kuzama kama pale, akamuita akamwambia Musa, njoo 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 njoo, jambo langu umemwambia Allah. Musa akamwambia njoo, akasema nimeenda nimezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah alichoniambia yule bwana amebakiza miaka 300, na yeye pia akasema alhamdulillah rabbil alamin. Musa akatoka, mtu wa pili tayari ashampa majibu. Musa anakwenda mbele, anakaribia nyumbani, anamkuta yule bwana watatu ndo anamsubiria, anataka kujua kwa hamu kabisa yule bwana amebakiza miaka mingapi. Musa anakuja pale, anamwambia ya Musa, umemuulizia yule bwana kwa Mwenyezi Mungu, Allah anasema yule mtu amebakiza miaka mingapi? Na yule mtu wa tatu akasema Mwenyezi Mungu ameniambia huyu bwana amebakiza miaka 300, na yeye akasema alhamdulillah rabbil alamin. Anamaliza kusema alhamdulillah, pale pale kinasikika kishindo, yani kama hapa tulipo hapa kule shuleni kule kuna kishindo kinagonga kwa nguvu mpaka kama kilima kimeanguka. Watu wote wa mji sasa wakakimbia kwenda kuangalia kile kishindo ni cha kitu gani. Watu wanafika pale, wamezunguka, wanafurahia.
Waliochukua sahani wanapiga sahani, waliochukua ngoma wanapiga ngoma, kila mmoja anafurahia kile kilichoanguka pale, hawaamini macho yao. Wale mabwana watatu ambao Musa alimuuliza bwana fulani amebakiza miaka mingapi, wakifika pale siku ile ile wanamkuta yule bwana ameshakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekufa siku ile ile. Wamefika pale watu wanashangaa, wale watu watatu wamefika pale wanamshangaa ule mzoga, lakini kinachowashangaza zaidi kwamba Musa amesema huyu mtu amebakiza miaka 300, lakini mbona hata siku haijaisha huyu mtu tayari amekufa? Hivi Musa kweli anaongea na Mungu au Musa anatudanganya? Watu wamezunguka sasa, wanaangalia, watu wameduaa. Musa akajichanganya, ametoka huko, wanafika pale watu wakamvamia, we Musa muongo, wewe Musa, ndio maana Musa tunakwambia wewe unarusha, wewe Musa. Wakamwambia maneno ya ajabu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musa akakasirika. Sheikh akafanya mpango wa betri, kwa sababu katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, manabii ambao walikuwa na hasira, Nabii Musa alayhi salam, nabii wa Allah amekasirika, watu wamemzunguka. Sasa Musa anampigia ngoma, wanamwambia Musa, wewe muongo, umetuambia huyu amebakiza miaka 300, mbona leo leo amekufa? Nabii Musa alayhi salam amekasirika, anarudi kwa Allah, anakimbia, anafika pale Musa jasho linamtoka, anaongea sauti, huenda sauti ya Allah ataisikia, anasema kaifa ya Rabbi. Musa anakaribia kutoa machozi kwa hasira, ya Rabbi, umeniambia yule bwana amebakiza miaka 300, lakini leo leo siku moja yule bwana ameshakufa. Ya Rabbi, kwani wewe umewahi kudanganya? Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Musa, punguza wahaka, punguza presha. Musa tulia, mimi jibu nililokupa la miaka 300 lilikuwa sahihi kabisa. Akamuuliza Musa, ulipotoka hapa kwenda kwa wale watu, ulipowauliza kwamba yule bwana amebakiza miaka mingapi, walikupa majibu gani? Musa akafikiria, akasema hakuna jibu alilonipa zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Akasema hapo sasa ndio kwenye siri. Akasema mtu wa kwanza aliposema alhamdulillah, nikapunguza miaka 100. Mtu wa pili aliposema alhamdulillah, nikapunguza tena miaka 100. Mtu wa tatu aliposema alhamdulillah, nikapunguza tena miaka 100 kwa siku hiyo hiyo moja. Yule mtu nikamtuma malaika wa mauti, akaenda kuchukua roho yake, akawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumswalie Mtume Muhammad. Yule bwana alikufa siku moja kwa sababu gani? Watu waliridhia qadhaa ya Allah, watu wakawa wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi na wewe tukiwa na matatizo, tumeumwa, tuna mambo mbalimbali, tunagombana na watu, watu hawatupendi, tuna mitihani mbalimbali. Ukitoka nyumbani omba dua, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi, kama Mungu alijalia wewe umwe miaka 100, umwe miaka 20, umwe miaka 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia oma yako inakuwa safi, Allah anajalia unapona mapema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia salama. Tusemeni insha Allah. Kwa ajili ya kusema nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu mwenyewe anasema la in shakartum la azidannakum. Mungu anasema mkinishukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishieni. Simame Mwenyezi Mungu atuzidishie mambo, tusemeni amin. Kuna bwana mmoja, huyu bwana yeye alikuwa ana shukurani. Hiyo ndio sio kisa cha zamani, alwaqiia, kisa ambacho kimetokea maeneo yetu haya haya. Yule bwana alikuwa analima kila mwaka, walikuwa na marafiki zake au walikuwa wanaswali. Huyu bwana mmoja ni mcha Mungu kweli, kwa maana anamuogopa sana Allah, lakini huyu mwingine anaswali swala zake za mashaka mashaka. Siku moja wameenda msikitini wote magharibi, wamecheza cheza bao, wakatoka wakaenda isha msikitini. Wamefika msikitini, wameswali, wamemaliza, wakawa wanapiga stori. Sasa wanatoka pale msikitini wanakuja katika lile bao lao. Mmoja akawa anasema kwamba bwana, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule asiyekuwa mcha Mungu sana anasema katika mwaka ambao Mwenyezi Mungu ameninyima, mwaka huu ameninyima sana mahindi. Yaani mwaka huu Mungu alinijalia nimelima eka 3, lakini nimepata debe moja tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Umepata debe moja? Ndio. Yaani eka tatu mzima umepata debe moja kweli? Akasema ndio, nimepata debe moja tu, sijapata mahindi zaidi ya haya. Yule mwenzake akasema, bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimelima mwaka huu nimepata gunia moja. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua debe mbili nitakupa. Akasema sawa. Bwana yule akaenda nyumbani akamchukulia mahindi debe moja. Naam, ile boti lile imeisha chaji. Kwa hiyo inshallah tumalize. Yule bwana akachukua mahindi debe moja akaenda akampa yule mwenzake. Kumbe yule mwenzake ambaye anasema Mungu amenijalia debe moja, Allah amemjalia amepata gunia saba. Gunia ngapi Waislamu? Lakini kwa kuto kumshukuru Mwenyezi Mungu anamtangazia mwenzake kwamba yeye amepata debe moja, mwenzake yule amepata gunia moja tu, anamshukuru Allah, yeye amepata gunia saba, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda pale kwa mwenzake yuko yule mwenye gunia moja, akaona kabisa kweli gunia moja, akachukua lile ndoo kubwa lile, akamtilia mahindi pale, akamjazia, akamtilia kwenye kiroba, akachukua yale mahindi akaenda kuyaweka store, akachanganya na zile gunia saba, akaenda kulala. Allah usiku akaleta moto, kwa sababu kule katika ile store yake kuna socket ile pale, ikapiga shoti, chumba kizima kikaungua, watu zima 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 zima, watu wakazima, wamezima wamezima. Wanaamka asubuhi kuangalia hasara iliyopatikana, wanakuta zile gunia saba zote zimeharibika, imebaki ile debe moja ambayo amepewa na rafiki yake. Tuseme la ilaha illallah. Imebaki debe moja tu ambayo amepewa na rafiki yake yule mwenye kushukuru. Anafika pale yule rafiki yake anaona mahindi mengi kama mtu amekangabisi, anashangaa, huyu aliniambia Mwenyezi Mungu hajampa chochote, lakini mbona Mungu alimpa mahindi mengi? Mbona Mwenyezi Mungu alimpa neema kubwa kabisa? Yule bwana akawa sura yake hana pa kuiweka tena. Kwa sababu gani? Huyu bwana amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na kawaida ya kumshukuru Allah. Tusemeni amin. Tuseme tena amin. Tutakapomshukuru Allah, Mwenyezi Mungu atatuzidishia neema. Tutakapomshukuru Allah, Allah atatupa riziki mzuri.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.